Chumvi. Laana alivunja Yesu pale msalabani. Ukimkubali Yesu, majibu yapo kwenye maisha yako. Lazima maisha yako yabadilike. Lakini kuna namna ya kukiri jina la Yesu bila kumuishi nani? Yesu. Yaani tunaposema wokovu ni maisha halisi ya watakatifu, maisha halisi ya kukataa dhambi, maisha halisi ya kukaa miguuni pa nani? Pa Bwana. Hayo ni maisha halisi. Acha maisha ya kanisani. Wapendwa, leo tumeokoka kanisani. Sijawahi kupamba. Kama ubarikiwe wewe nivumilie. Hello? Yaani kama hubarikiwi wewe nivumilie tu, hata kama kiti cha moto wewe nivumilie. Lakini kama unabarikiwa basi barikiwa. Haleluya. Wokovu wa kanisani ndio wokovu mbaya, ndio wokovu usiofaa. Maisha mazuri, utu wema ni kanisani, lakini majumbani ni kitu kingine. Sio wokovu huo, sio wokovu. Zakayo, wokovu kuelezeka nyumbani. Ulielezeka nyumbani au kuelezeka wapi? Kanisani. Zakayo, wokovu ulizilishwa wapi? Nyumbani. Na maisha watakatifu uzilishwa wapi? Nyumbani. Mabadiliko ya mtu kuwa mtu ameokoka ni wapi? Uko mitaani. Ndio tunajua huyo ameokoka ama hajaokoka. Hello. Wokovu pia, wokovu ukiingia ndani sawa sawa, utakuwa na uhakika na Mungu unayemwabudu. Tunakosa uhakika na Mungu tunayemwabudu ni kwa sababu tuna Yesu, lakini wokovu haujaingia ndani sawa sawa. Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura 4 mstari wa 22. Hello.
Amina.
Binti yangu usiegemee kiti, kaa tu kawaida. Wewe mwenyewe kaa kawaida, usiegemee kiti. Kaa tu kawaida. Sawa eh?
Nitasoma.
Shetani mwongo anataka kupotezea vyako.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Sisi tunaabudu tusichokijua.
No. Sisi tunaabudu tukijuacho.
Juacho. Kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Huyu ni Yesu anawajibu raia fulani hivi. Hello. Hello.
Amen.
Anawaambia nyinyi mnaabudu kitu msicho kijua. Kwa sababu gani? Hawana wokovu. Unanielewa? Hawana wokovu. Maana yake wokovu kwa wakati huo kwa Wasamaria ulikuwa hakuna. Ndiyo maana Wayahudi na Wasamaria walikuwa hawakai pamoja. Ndiyo maana Yesu anasema hapa, kwa kuwa wokovu watoka kwa wapi? Kwa Wayahudi. Kwa sababu huku mnako tukataa sisi ndiko kwenye wokovu, na huku ambako nyinyi mnang'ang'ania kusali milimani, huku ndio mnaabudu kitu msicho kijua. Kumbe ndani ukikaa wokovu utaabudu kijuacho. Haleluya! Utamwabudu Mungu unayemjua, lakini bila ya hivyo tutaabudu miungu. Bila ya hivyo maisha yetu hayatabadilika. Nimesema wokovu ni maisha halisi ya muumini aliyemwamini nani? Yesu. Achana na kelele nyingi. Achana na kelele nyingi. Kwenye hayo makelele hakuna wokovu. Unanielewa? Sehemu yoyote yenye wokovu lazima usikie neno kukemea dhambi. Hapo ndo pana nini? Pana wokovu.
Pakawa panatajwa jina la Yesu, lakini pasiwe na wokovu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kumbe maneno ya Yesu ndani yana uzima. Kama namsikiliza mtu mmoja, hata Kevi akashtuka. Unajua Kevi anaufahamu, alishtuka, alicheka kicheko. Nikamwambia Kevi, tunaangalia bwana sema na wewe Kevi vipi? Akasema baba, baba. Unanielewa? Tumishi mwalimu mkubwa, tumishi kongamano makubwa. Kawa anafundisha somo. Tena wanakusanya sana wakina mama. Simchukii. Ila mimi ukinitoa kwenye kweli na kufuta kwenye hiyo ramani. Sikuangalia hata kwa TV yangu naona kifurushi changu inaisha bure. Sina muda wa kutazama. Yaani ukikosea tu yani tayari ramani yangu mimi imeshaniharibia. Kwa sababu nakuamini kuna kitu unanipunguzia pointi ya kukuamini tena. Hello?
Amen.
Akasema mwanamke Mungu hakumuumba tumbo lake lizae watoto. Hakumuumba kwa ajili ya watoto. Nikasema ngoja nikae vizuri nisikilize hii ufunuo mpya, wenda Bwana amebadilisha maandiko yake. Ngoja nikae sawa sawa. Nikamwambia mwanangu tulia, sitaki kelele, tupo kwenye semina. Lengo la tumbo la mwanamke ni kuzaa vipawa na karama. Nikasema zima TV. Badilisha channel, badilisha. Badilisha. Kama kuna kina mizengo, wekeni hata mizengo. Unanielewa? Tumbo lako kazi yake kuzaa vipawa na karama. Unaweza ukanionyesha hapa kipawa ulichowahi kuzaa? Nani anaweza kanionyesha hiki kipawa nilizaa ndo kazi ya tumbo langu? Umeelewa sasa eh? Kuna kitu tunaelewa eh?
Amina.
Panaweza pakatajwa jina la Yesu lakini wokovu ukakosekana. Hakuna mbingu. Hakuna mbingu. Kuna mbingu ya watu waliokombolewa kwa damu ya Yesu ambao wana wokovu ndani.
Amen.
Mbingu hiyo ipo. Pia kuna mabadiliko ya watu waliomwamini Yesu alafu wakaishi maisha ya wokovu. Jambo la kwanza, hawalogeki. Watu ambao wanaishi na wokovu hawalogeki.
Amina.
Hawalogeki.
Amen.
Jambo la pili, ukiziba njia zao, kesho nakuta imefunguka, alafu aliyefungua haumjui.
Amen.
Watu waliobeba Yesu wenye wokovu wa kweli. Jambo la tatu, hawatishiwi nyau.
Amina.
Mwambie jirani yako hatutishiwi nyau. Mwambie tena hatutishiwi nyau. Hatutishiwi mabundi. Haleluya. Lakini kuna watu bundi akiongoroma tu anatetemeka. Haja kubwa inatoka, anaanza kupekua. Nikasema nini kwa mtume? Wenda kuna mende kadondoka. Huyo ni bundi tukalia. Unanielewa? Ngoja nikwambie, kuna wimbo Mungu amenipa wa kuwafungua wanadamu masikio kwa nyakati za mwisho, kuwa wamefanywa mazombi. Wamekufanya wewe zombi. Unaelewa kwa nini wamekufanya zombi? Mamikanda hayo mazombi mazombi ndio unaona mende wanatoka kila sehemu. Unanielewa eh? Kwenye kinyesi unashangaa ni mtu anajisaidia mijoka. Huyo ni nani? Zombi. Kwa hiyo watu ambao wamemkiri Yesu lakini wokovu hawana, huwa wanafanywa kuwa mazombi. Kila aina uchafu anapewa, yanaanza mauzauza. Mama mmoja tulikuwa naye, mtoto wake alinipa kamsemo ka fulani, akamwambia mama, sasa nimechoka kaa. Yaani hao watumishi sasa, mama, sasa sisi tumekuwa vitumbua. Kila tunapokwenda mafuta tunapakwa. Kila tunapokwenda mafuta tunapakwa. Tutaiva lini mama?
Mpaka mtoto anapata mtazamo huo kuwa yani tayari wamegeuka kuwa vitumbua, yani umekuwa zombi. Umejilemba kawanja kako vizuri, unaenda kutanua domo kwa nabii akupulizia perfume pio mdomoni. Nani? Zombi. Nasema nani? Zombi. Kuna njia panda saba kwenye ulimwengu wa roho. Ukikutana kwenye mahali unapoishi kuna njia panda kama hizo. Njia panda ya kwanza anakaa jini mmoja hivi, anaita, akikuita tu ukiitika bubu. Njia panda kushoto kwako anakaa jini mmoja hivi, yeye mwisho wake anaanzaga kutega kwenye ile njia saa 12. Alafu kuna njia panda nyingine linakaa jini moja hivi, hilo ndo unakuta mtu anadondoka na paralyze, inaitwa jini makata. Sio? Yaani ni mafundisho ya mapepo mapepo. Ukiwakuta watu wanageuka kuwa mazombi, saa 12 aendi popote kama kuna sehemu kuna njia panda. Wewe ni nani? Zombi. Yaani wewe ni muoga muda wote, umekaa na uoga, unaogopa ogopa, unaogopa ogopa. Biblia inasema hatukupewa roho iletayo hofu, bali tulipewa roho ya ujasiri. Tulio na Yesu tunatembea kifua mbele. Tulio na Yesu hatutishiwi nyau. Tulio na wokovu haturogeki na majini. Lazima waisome namba. Aliyeyote aliye na wokovu halogeki. Kama unalogeka, maana yake hauna wokovu, bali unatunguliza mafuta. Tunguli zina expire, mafuta yanaisha, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu haina mwisho wewe, haina kikomo. Magereza yanafunguka, makomera yanafunguka, kaburi lazima liachie, kwa sababu hiyo nguvu inafufua vilivyokufa. Kama unanielewa, pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Tumepewa jina moja, hilo jina ni jina la Yesu. Zakayo akaangalia, akapiga hesabu, akasema huyu bwana mkubwa namsikiaga tu, wanamzungumzia habari zake. Leo nataka nikamwone kwa macho yangu, ni mtu wa namna gani? Hata wachawi wanajiuliza, mama yule au baba yule ni mtu wa namna gani? Mbona tukituma vijini hatupati majibu? Tunapeleka asubuhi tembele kwenda kujua tumekaba kakabika, tukipeleka tembele anapokea na tabasamu, anasema Mungu ni mwema, nimeamka salama. Na tumetangatanga kwenye bati uchi na baridi imetuchapa, lakini kaamka iko ngangari, kaamka iko ngangari, kaamka iko ngangari. Lazima washangae, huyu ni mtu wa namna gani? Lazima wajiulize, huyu ana upako wa namna gani? Wakikuuliza waambie ni Yesu wa Nazareti. Wakikuuliza waambie ni Yesu wa Nazareti aliyetufia msalabani. Ningesikia makofi ya shangwe. Hakuna jina jingine, ni jina la Yesu Bwana. Likiingia linabadili historia. Tulikuwa ni wakabaji, tulikuwa tunatembea suruali ziko humo, tulikuwa tunatembea midomo kama tumepaka masizi, kumbe ndio bangi. Leo Yesu ametubadilisha. Wokovu ulipoingia majina yakabadilika. Wengine walikuwa ni wadangaji, leo wanajulikana ni waimbaji, leo wanajulikana ni watumishi, leo wanajulikana ni watumishi, leo wanajulikana ni watu wa Mungu, leo wanajulikana ni watakatifu. Ni kwa sababu ya jina moja, jina la Yesu. Piga tena makofi na vigelegele. Hakuna jina jingine duniani na mbinguni. Tunajivunia Yesu Bwana, tunajivunia Yesu Bwana. Mafuta unaweza ukasahau, lakini Yesu huwezi kumsahau, maana anatembea ndani yako. Yeye hakai kwenye nje ya mkoba, yeye anakaa ndani ya mtu. Mfalme wa Mungu haukai kwenye pochi, mfalme wa Mungu anakaa ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kawimbo kake ni